Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezitaka benki za hapa nchini kuyasaidia makundi ya wafanyabiashara wadogo, yaani machinga na wakulima, ili kupunguza idadi ya vijana wasio na ajira, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu za masuala ya fedha. Rais Samia ameyasema hayo leo wakati akifungua jengo jipya la makao makuu ya benki ya CRDB jijini Dar es Salaam, ambapo amehimiza mabenki nchini kuendelea kulipa kodi ili serikali iendelee kupata mapato na kupeleka maendeleo kwa wananchi, huku waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba akitumia nafasi hiyo kuwataka Watanzania kuweka fedha zao benki na kuachana na matumizi ya mabenki bubu.
Na katika hili CRDB imefanya vizuri sana, hasa kwa kutoa fursa za ajira, fursa za biashara na ujasiriamali kwa sekta binafsi. Mama ntilie, boda boda, machinga, naomba mshike hayo makundi muende nayo vizuri.
Nitoe rai kwa Watanzania wote na watu wote wanaoishi Tanzania kutumia mabenki kuweka fedha zao. Turudisheni fedha kwenye mabenki. Yeyote yule ambaye anajua alikoweka, turudishe fedha kwenye mfumo rasmi wa kutunza fedha na kufanya shughuli kwa njia za kisasa za kukuza uchumi.
Malengo yetu pia ni kuendelea kutanua huduma zetu nje ya nchi, nje ya mpaka yetu. Tunaposema tuko Burundi tunaenda Kongo, kuna nchi kama 5 tumezi earmark.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema amewaagiza watendaji kuanzia ngazi ya vijiji hadi wilaya kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuanzia darasa la awali la kwanza wanaanza shule, ikiwa ni pamoja na kufuatilia wanafunzi wanaohudhuria masomo na kuacha kwenda kuchunga mifugo na baadhi ya wazazi kuwatuma kwenda kufanya biashara wakati wa masomo. Agizo hilo limetolewa na mkuu huyo mkoa wa Shinyanga wakati akizungumza kwenye kikao cha wadau wa elimu, ambapo amesema uandikishaji wa wanafunzi wa madarasa ya awali na darasa la kwanza umekuwa ukisuasua, ambapo mpaka sasa ni asilimia 88 tofauti na lengo lilokusudiwa na kufikia asilimia 100.
Tumerudi nyuma hapa kwenye uandikishaji, na sisi tuna deni la kuhakikisha kwamba tumeandikisha asilimia. Tuone kwamba tatizo lilikuwa ni nini, tatizo liko wapi? Ni lile lile ambalo linaendana na utoro, mdondoko na matatizo mengine haya ambayo yapo.
Wengi wanajitokeza sasa kujiandikisha pale baada ya shule kufunguliwa, jambo ambalo linapoteza ule mfuatano wa masomo. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wanatangulia, wengine wanaandikishwa baadaye, au wanaoandikishwa baadaye wanakuwa wameachwa na wenzao nyuma katika masomo.
Changamoto zote zinazokabili mkoa wa Shinyanga, sisi ndio wa kwanza kuweka mikakati namna ya kutatua hizi changamoto.
Ninaomba serikali, hasa ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale ambapo kuna mijadala inayohusu masuala ya elimu, washirikishwe wadau wote.
Maabara zilizopo katika shule zetu za sekondari zilizo nyingi zina vifaa, lakini vifaa vinatumika wakati wa mitihani ya kidato cha nne. Watoto hawawi exposed kuanzia kidato cha kwanza ili waweze kujua sayansi ni nini, majaribio ni nini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 ya kila mwaka, viongozi wa dini pamoja na serikali wametakiwa kuendelea kuwachukulia hatua za kisheria wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kuwaua wanawake na watoto. Rai hiyo imetolewa na Umoja wa Makanisa ya Kipentekosti CCT wilaya ya Magu wakati wa kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ndipo akaomba vitendo hivyo vikomeshwe.
Matendo ya ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, sana sana kinachosababisha ni watu kukosa hofu ya Mungu. Lakini akina mama wote tukishikamana, tukaungana, tukawa walimu kwa watoto wetu, tukawa walimu kwenye ndoa zetu, tukawa walimu katika jamii, hakika tunajua kwamba hata matendo maovu ambayo yanatendeka kwa kina mama tunaweza tukayaondoa kwa namna moja au namna nyingine.
Tuendelee kuwa na matumaini kwamba Mungu wetu anatupenda, lakini pia anatuwazia mambo mema. Naitoa wito kwa kina mama wote walioko hapa, ukatili wa kijinsia unaanzia majumbani. Naomba akina mama wote tutenge muda wetu kuwahusia watoto wetu wa jinsia zote, wala tusibague.
Ili baadaye tuwe na taifa ambalo lina hofu ya Mungu.
Amani ni kitu cha msingi sana, maana bila amani haiwezekani mtu akaishi na kufanya kazi zake ambazo anataka kuzifanya. Lakini ili mtu aweze kufanya kazi vizuri, amani ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo niombe ya kwamba amani idumishe sana na kila Mtanzania.
Nitoe wito kwa viongozi wote wa nchi yetu, dunia nzima kwa ujumla, tuangalie kwa jicho la pekee wa mama ambao wanafanyiwa vitendo vibaya vya unyanyasaji katika maisha yao, katika familia zao, katika jamii zao, kwa sababu vitendo hivi vinawafanya wanakuwa wadhaifu, wanashindwa kufanya kazi zao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia EATV.